Hebu tupunge namna hii. Mpepee Yesu, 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 katika jina la Yesu. Wakati tunaanza kuingia katika mji huo, nilimuona Yesu kwamba yupo Chababara, na mahali ambapo kuna uwepo wa Mungu, unapoingia tu unakuta lile anga limefunguka. Kama mtumishi wa Mungu, kuna mahali unaenda hata hujasema, lakini unaona uzito tangu unapoanza kuingia kwenye ule mji, na mahali ambapo anga limefunguka unakomesha paona tu wakati unaingia. Chababara mnaye Yesu wa kweli. Haleluya! Na mahali hapa tulipo yupo Yesu, lakini sio Yesu tu, Mungu katika utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tumekamilika. Bwana asifiwe. Na mahali popote katika familia utakapokuta bashasha, shangwe, kuchangamka, kufurahi, ujue wanaye baba mwenye maono. Mwisho wa Mungu naomba. Katika jina la Yesu. Ngamboti kumbe ukuuna kumukuru kuba kuna ensonga. Na mahali popote utakapoona upo uamsho, ipo kazi kubwa inafanyika, yako matokeo na maendeleo. Yale matokeo hayakuja hivi hivi, isipokuwa kuna mtu aliyekuwa tayari kulipa gharama ili matokeo yale yaje. Mimi mara nyingi napendeka kuzungumza kitu hichi kwamba utakapoona mtumishi wa Mungu amepiga hatua za maendeleo ya kihuduma, kabla hujafurahia yale mafanikio yake, muulize mapito yake alipopita ili mafanikio yale yaje. Walio wengi wakati tunapenda kuyaona mafanikio, lakini mapito hataki kuyajua. Mahali popote penye mafanikio makubwa, ujue kuna mahali pagumu mtumishi wa Mungu amepita ili kufikia katika sehemu ile. Naomba nizungumze kitu kimoja tu Chababara. Kazi kama hii mnapoona inashamiri na inaendelea, kuna upande wa pili wanasaga meno na shetani anakasirika. Hivi tunafanyaje? Huu moto unawaka tunauzimaje? Na ili aone kama vile atafanikiwa kuuzima, anaanza kupiga kichwa au kiongozi. Hawezi! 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 Katika jina la Yesu. Kama wapo waombaji, ongeza nguvu ya maombi. Lakini mnapoomba msiache kumtaja mchungaji wenu Dickson. Kila mnapoingia kwenye maombi msiache kumtaja mchungaji, maana mchungaji ndiyo kanisa. Mchungaji akipigwa kuna kanisa? Mtakuwa mashuhuda nyewe wenyewe, mnajua, mmeshasikia, wengine mmeshaona, wengine mmeshashiriki kwamba hii kazi inayoonekana Chababara inatikisa, ngome zinavunjika, vikwazo obutarungu kwatwa empungo nzigwa tupate ajali hivi tutumie mtego kauka kashijaka tukakwamo leo, si mnajua? Lakini kama wakiwepo waombaji, mishale itafeli. Mipango yao itagoma. Mchungaji Diki, Usifurahie maendeleo bali uogope. Lakini unapoingia kwenye magoti mwambie Bwana, bado sijafika. Kuna kitu kimoja kinaleta shida kwa watumishi wa Mungu, akikupiga huku na huku na huku, akiona umewashinda, wanakuletea roho ya kuridhika na kutosheka. Unaanza kwenda hivi. Bora gendo mwenye bakumara. Mwenye nagoba. Kuliko kuwagoba, omuntu yagoba manyasitama. Achashughulika. Nagoba, kuna ile kitu kinachoitwa kuridhika. Kitu kikiingia roho ya kuridhika ndani ya mtumishi wa Mungu, hawezi kukwamua, maana na huduma itaishia pale pale. Lakini ukisema ndani yako bado sijafika, kuna watu wengi natabidi niwaokoe, kuna jukumu kubwa bado nilionalo, watu hawata wanaangamia. Ile shauku ya kutaka Mungu ndipo atakapokuongezea. Watumishi wa Mungu bado hatujafika. Mwangalizi, bado kazi ni pevu. Mtumishi wa Mungu akamwili, hatujafika bado. Ukitaka kujua kwa nini hatujafika, maneno haya niambatanishe na salamu ya Askofu Robert. Ametoka Uingereza, amelala Dar es Salaam siku moja. Jana akaruka Uingereza orukubanza. Uriya bere nijetu tukaba twine yara tuja Kagoye. Akagoba saa 7 za mchana Dar es Salaam, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere bampokea. Wakati anapokea sema na siku moja ya kukaa Tanzania urwa kabiri. Rwakashatu saa 8 saa zia taingemo. Alikuwa anapanda ndege kuelekea Marekani. Hana muda wa kukaa baba huyu. Kama angekuwa ni mtu wa kutulia basi Robert angelikaa akatulia. Sasa makanisa yote amesambaa, angekuwa na shida gani? Lakini bado anajua kuna jukumu Mungu amempa. Na jukumu hilo ndio linabeba kauli mbiu, hatulali wala hatupoi, hatulali wala hatutulii. Wale mnaofuatia kwenye mitandao au kama mna TV, mlimuona yuko Uingereza anahubiri mitaani, bana waomba seka wazungu mbamurebe baba shanga, anapiga injili. Hicho kitu mimi kilinigusa na kiniwekea deni na kuona kwamba bado mimi sitafanya kazi. Askofu mkuu amesimama kwenye kona anahubiri injili wapita njia. Kilicholeta shida kwa watumishi wa Mungu ni kuridhika. Tunaona yagoba leo kanisa abantu bakija abantu 10 balete sadaka kutegemeza, basi aweza kuragira kara na girati na girati. Sisi sio mabosi, ni watumwa. Sisi ni watumwa, na bado kazi Mungu aliyotutuma kuifanya hatujaimaliza, kwa sababu kuna ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki zetu bado wako kule, inabidi na wao tuwalete. Yesu yuko marangoni anakuja. Kanisa tuamke kwenye maombi, kwenye mifungo, kwenye mikutano, kwenye kushuhudia, twende mtaa kwa mtaa, tulete watu waingie kwa Yesu. Amen. Amen. Mwambie jirani yako safari bado. Sisi mnaona watu wako kwenye kampeni, hawalali mara hapa mara pale, kampeni. Na sisi tuko kwenye kampeni. Mtumishi wa Mungu mwangalizi wangu amenieleza, lakini kampeni yetu tunapiga kampeni ili watu wamchague Yesu. Haleluya! Watu wamchague Yesu awe kiongozi katika maisha yao, yeye atawapa maisha bora. Nyingine ahadi za wagombea wanashindwa hata kuzitimiza. Olweji kwenda kulya nagambane ahadi ziri iguru kusobora bwe taleta maziwa, taleta kila moja. Ukifungua kwenye katepo anakuja maziwa. Hiyo matenga ja kuleta mkatepo kama hizi. Miaka 5 inaisha, ukija kumuuliza ahadi zake hajashindwa hata kuzitimiza. Sasa Yesu anaitwa mfalme wa falme, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, mshauri wa ajabu. Huyo yeye tukimchagua, una shida gani kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye kazi, kwenye maisha? Yeye ahadi zilizo katika yeye ni ndio. Endagaano ziri muhimu kama ni za mazima. Una shida gani? Una matatizo gani? Nimefika jana Rwamashaji, kia Mashaji, nimemkuta baba yangu pale. Hebu simama kwa je, unga mkono. Nimekupenda sana baba. Amenipa ushuhuda na hili ni tunda kutoka hapa. Nimeyakuta matunda Rwamashaji yametoka hapa Chababara. Jamani, tujipigie makofi. Mungu wa mbinguni akubariki sana baba. Kuna kazi Mungu ametuitia. Muulize jirani yako, unajua mlimo Mungu kama hapo ete. Nienda chilweshi mbele mbona kuegeza. Kutambua kusudi la wito wako kwa Bwana. Kulitambua kusudi lako kwa Bwana la wito wako. Kumanya umwete gwawe ali Mukama ni gui abali bengi ntwijumwa Mukama nturokoka twija, lakini ntuchelewa kubona imigisha kwa sababu tumanye Mukama atweteireki. Uje nagateje kanisa niyeranzika. Tubagamirije kanisa ni kuzika abantu.
Haleluya. Otakagire mu iguru ni jukumu Mukama yakwenda kokora. Kwawe nakorokora ikoju mu iguru kyo kikufa nakimanya. Akarinzire nofanye ncha atume mchungaji Diki akorokore kiwechi. Lakini kwa kule Mukama yakorokora kabura, hapana, Mukama ini kyakwenda kokora. Mukama takweteire busa. Isi omwete gwawe ahari Mukama nogumanya? Mbwenu kiriwe kyogumanya. Koramara kumanya omwete gwawe ahari Katonda, basi byaba byakomoroka. Mukama asiimwe. Mabara gange banyeta Mwebezi Dawson Peter. Oyi. Kindi nyenka, bareko twaragene kwa Yesu alikuwa anatuma. Sasa alikuwa anatuma wawili wawili. Nyenka bagambira abantu mu ziara kwamba kiro kyorareba neija nyenka, manye kiriwe ekyo ninkora bwangu bwangu kushubayo. Haleluya. Kyonka kindanyine bodyguard yawe omulinzi, mbwenu kandi ninjawugira kimanye ni kya kabiri. Haleluya. Yesu akatuma oza mutaho tuwawaika. Mbwenu ijukumu rikuja amaju. Oh, Mukama si Mukama noyenda nyeme nyena tamu iguru nyenka si mubezi wange ali nkai? Abaine batahi babo mu kanisa omuyeteka mukono haiguru. Either tiyeija kirwe ekiyanga, kyonka mukamirikire muri epea, iwe na mugore wawe muri mu kanisa. Teka emikono yanyu haiguru. Masikini. Basi Mungu awabariki sana, niye mmeshinda. Imwe araba weine omu kanisa Mukama abezirwe yakwete iwe, yakweta na mutahi wawe. Simire Katonda buri kujuma maombi mutakwete Mukama ninkusiima orweju by'ezawadi egi. Amaka g'omukazi atene yaine omushaija, omushaija weena atakarokokire, arimu kiise rwanda omu ndoa, echangamoto zibaine ni zihango muno. Kwa sababu ogwa muri omu rubaju, buri kanya naaba ari iwa. Kyonka naimwe mugire okwegumisiriza, kosa endagano ya Mukama nagamba ati, "Nija kurokorebwa na mutahi wawe." Otafa mwoyo. Iwe manya omwete gwawe ahari Katonda niguyo oyemerere nagwo, ebyasigara birekere Mukama. Yesu nabaasa. Yesu nabaasa. Bapendwa, Yesu nabaasa. Kyababara nimpurira mbakunzire. Haleluya! Omu mazima mazima nimpurira nshemereirwe. Maranya kinshemererwa ebigambo byange bikeeha. Yani niyo kawaida yingi. Yani mumara kushemererwa kimwe kwa group sanduka guti babiri satu, basi ebigambo byange biba bike. Kyonka munyikirize ngambe bike, ili kusudi nsigare n'ideni, kinaugamba byona kindagaruke. Kyonka mbwenu ngambe nsube nsigeyo, ili mukugenda ngende n'ideni. Kindagobayo, kinyimuke tezi yara, aya nambya mbio za mwenge. Buri dakiika omusare ngubara. Kyonka kindagaruka kwamba kyanyimuka nija Kyababara, obunyansi mbukuuka. Haleluya! Katika jina la Yesu. Mchungaji Dick, sijali nkai. Nilichelewa kufika mahali hapa, alikuwa hajawa na mawasiliano. Mwezi kumuri mu ibada ghafla mureba vu. Aliwo kushemererwa kyonka amashemererwa ya mukiniga. Kwamba muno ogu muntu bakataturagana tukwa mu kibandagara. Ukasanga wabiri omugenyi wa bwigoro. Kagagaza. Kyonka mbwenu mtu agizire mawasiliano, mtumishi wa Mungu, mimi narudi hapa kupiga mkutano, semina. Katika jina la Yesu.